Mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, mwambie Bwana mkubwa, hali imeshabadilika, tunaomba msaada wako. Utashangaa, utashangaa. Ndio maana tunawafundisha watu hapa kuomba. Hatumkimbilii Yesu kwa namna yote, tunamkimbilia Yesu kwa maombi. Ndio maana hata Yesu mwenyewe dhoruba ilivyompiga pale Getsemane, anaona kabisa ana huzuni ya kufa. Alichofanya sio kumlalamikia babake, alikwenda, Biblia inasema akaomba, anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, niko kwenye wakati mgumu Baba. Anaanguka, anasimama, anaomba tena. Hakufanya chochote isipokuwa kuomba, na Biblia inasema malaika walikuja wakamtia nguvu. Nataka nikwambie hivi, dhoruba itakapopiga mwaka 2021 kwenye ndoa yako, usifanye chochote zaidi ya kumwambia Baba, saa hii nimeingia kwenye majaribu. Dhoruba ikipiga kwenye ujana wako, usifanye chochote zaidi ya kumwambia Baba. Dhoruba ikipiga kwenye huduma yako, tulia, mwambie Baba. Hicho ndicho cha muhimu unachoweza kufanya, na utashangaa Mungu atakuagizia malaika watakaokupa nguvu, kwa sababu saa ya dhoruba unachohitaji ni nguvu ya kukufanya uendelee mbele, ni nguvu ya kukufanya usikate tamaa, ni nguvu ya kukufanya usife moyo. Saa ya dhoruba, unajua unashikwa na woga, na ukishikwa na woga ujasiri unaondoka. Ujasiri ukiondoka huwezi kukaa kwenye hiyo ndoa. Ujasiri ukiondoka huwezi kukaa kwenye hiyo huduma. Ujasiri ukiondoka huwezi kukaa kwenye hiyo, huwezi kuendelea na elimu. Unachohitaji ni nguvu ya Mungu ndani yako, nguvu ya Mungu ndani yako. Ndio maana Daudi anasema, Biblia inasema katika Samueli, anasema Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Glory be to God. Akajitia nguvu kwa Bwana kwa sababu watu wake walikuwa wametekwa, wake zake wametekwa, watoto wake wametekwa, waumini wake wakataka kumpiga kwa mawe, wakamwambia, kiongozi gani wewe? Umeacha watu wetu wote wametekwa, unatupeleka sisi kupigana na watu ambao hata huyo mfalme sio wa kwetu, Wafilisti. Wakamwambia, wewe tunakupiga mawe. Daudi, Biblia inasema walilia mpaka hakukuwa na nguvu iliyosalia ndani yao ya kulia tena. Lakini Daudi alijua kwamba kulia peke yake hakusaidii, uoga peke yake hausaidii. Biblia inasema akaenda mbele za Bwana, akajitia nguvu kwa Bwana. Alafu akamuuliza Bwana, niwafuatie? Bwana akamwambia wafuatie. Nitawapata? Akamwambia utawapata. Oh, Daudi akasimama, akapata nguvu katika utu wake wa ndani, akaendelea mbele. Nataka nikwambie hivi, unachohitaji kwenye ndoa yako ni nguvu ndani yako itakayokufanya usimame imara na kumwambia Bwana, nimepatikana na mabaya haya kwenye ndoa yangu, lakini huyu ndio mume wangu, huyu ndio mke wangu, namuachia nani? Naomba unipe nguvu ya kuendelea mbele. Oh, nimepatikana na changamoto kwenye familia yangu kama kijana, nimesikia kukata tamaa, lakini naomba nguvu ya kwenda mbele. Oh, nimepigika kwenye biashara yangu, mambo hayaendi, nasikia kukata tamaa, lakini Bwana nipe, atakutia nguvu ndani yako ya kusonga mbele. Glory be to God. Usikate tamaa. Tunachohitaji ni kumwendea Mungu kwa njia ya maombi, atatupa nguvu ya ndani ya kusimama tena. Glory be to God. Bwana asifiwe. Kumbuka ujumbe huu, mtoto wa Mungu, unapopita kipindi kizima cha mwaka. Kumbuka ujumbe na usikilize mara kwa mara, utakusaidia. Neno la Bwana kinywani kwa mtumishi wake ni hakika. Hatuhubiri kufanya tukamilishe ratiba, hapana. Hili ni neno la wakati kwa ajili yetu. Ni neno la wakati wa kutembea nalo katika kipindi hiki kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Walienda kwa Yesu kwa nini? Kwa sababu ili kufika ng'ambo walimuhitaji Yesu. Walikuwa na boti, walikuwa na mitumbwi, walikuwa na ujuzi wa kuogelea, lakini hayo hayakutosha kuwasaidia kufika ng'ambo. Lakini Yesu ndio alikuwa mtu wa kuwawezesha kufika ng'ambo. Huwezi kufika ng'ambo hata kama umesoma namna gani. Huwezi kufika ng'ambo hata kama una pesa namna gani. Unamhitaji Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Unaweza ukawa una bima ya afya, unaweza ukawa una kazi nzuri, unaweza ukawa una fedha, lakini hayo yote hayatoshi kukufikisha mwaka wa 2020. Bado unamhitaji mtuliza dhoruba, Yesu Kristo, ambaye anaweza akakufikisha ng'ambo. Bwana asifiwe. Ili ndoa yako ifike ng'ambo iliyokusudiwa na Mungu, unamhitaji Yesu. Dhoruba ikipiga katika ndoa, anza kutafuta, usianze kutafuta wadhamini wako, usikimbilie marafiki, kimbilie Yesu. Ili huduma yako ifike ng'ambo iliyokusudiwa na Mungu, unamhitaji Yesu. Sio connection na watu, sio pesa, wala sio ujanja fulani. Unamhitaji Yesu. Ukiangalia vizuri, saa ya dhoruba, wanafunzi wote walimwendea, lakini waligawanyika makundi mawili. Na nimekwambia kabisa, wapo waliokwenda kwa kumlaumu, lakini wapo waliokwenda kwa kutaka msaada, maana walijua uko msaada. Sasa hata baada ya kutulia kwa tatizo lao, kutatuliwa kwa tatizo lao, bado wako ambao hawakumwamini Yesu. Wanajiuliza, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vinamtii? Imagine. Yesu anawauliza, hamna imani bado? Maana yake nilitegemea imani yenu iende level ya juu kutokana na tukio hili, lakini walishindwa kumtumaini, kumtegemea, wanabaki wanashangaa shangaa. Jambo la ngapi? Ni la sita au la saba? La sita, usiruhusu hofu ikutawale. Upinzani na dhoruba yoyote utakayokutana nayo mwaka 2021, lengo lake ni kukuondolea ujasiri na hali ya kumtegemea Mungu. Hofu itakuonyesha kuwa Yesu amelala kama ilivyoonyesha wanafunzi. Hofu itakwambia, angalieni mwenzenu amelala tu. Nyinyi mnahangaika, mwenzenu amelala tu. Hofu itakuonyesha kwamba Yesu amelala, hakujali, hakupiganii, hakutetei. Kwa hiyo utaanza kuhangaika na mambo yako. Kuruhusu hofu ni ishara ya kutokuwa na imani na Yesu. Kama yeye ndiye aliyesema tuvuke mpaka ng'ambo, kwa nini una hofu? Kama yeye ndiye aliyekupa neema ya kuingia mwaka wa 2021, kwa nini una hofu? Hofu iliwaondoa wanafunzi katika kumwamini Yesu, wakajikuta wanamlaumu baada ya kumtumaini. Jambo la saba, usiridhike kumuona Yesu katika level hiyo siku zote. Usiridhike. Mitume walimzoea Yesu kiasi kwamba hawakuwa tayari kuona kitu cha tofauti kutoka kwa Yesu. Maana walimzoea, walikaa naye kule mtoni na nini. Kwa hiyo wakafikiri tu mambo ni kawaida kawaida, hawakuwa wanatazamia kitu kipya. Isiwe hivyo kwako. Tafuta kujua ukuu na uweza wa Mungu kila iitwapo leo. Kila iitwapo leo. Maana Mungu anayo mambo mengi kwenye store ambayo hajayatoa kwa ajili yetu. Yesu alipoukemea upepo na kuiambia bahari, walishangaa sana wa mabwana, wakaogopa. Maana yake hawakutarajia kwamba Yesu angeweza kufanya vile alivyofanya. Hawakutarajia. Na wako naye siku zote. Hawakutarajia. Hebu imagine. Inawezekana uko kanisani, umemwamini Yesu, lakini matarajio yako kwa Yesu kufanya mambo ni madogo sana. Unasema ili Yesu hawezi, ili Yesu labda, ili Yesu hawezi. Nakwambia hivi, usiridhike kumuona Yesu katika level au viwango hivyo hivyo. Tarajia kila siku Yesu kukushangaza kwenye maisha yako. Kila siku tarajia kukushangaza. Tarajia kukushangaza kila siku. Maana yeye hatabiriki. Unaweza ukatabiri kwa habari yangu mimi, lakini sio Yesu. Mahali ambapo hakuna njia, yeye ndio anafanya njia. Mahali ambapo ulisema hapa haiwezekani kabisa, yeye ndio anawaambia, sikuambia mkiamini mtauona utukufu wangu. Maana yake mkiamini mtaziona nguvu zangu. Mkiamini mtauona utendaji wangu. Mkiamini mtaona ukuu wangu. Mkiamini.
Mwaka wa 2021 uwe kwako mwaka wa kumuona Mungu katika viwango tofauti tofauti. Usimulie tu nilimuona Mungu kwenye ujana wangu, nilimuona Mungu kwenye masomo yangu, nilimuona Mungu kwenye ndoa yangu, nilimuona Mungu kwenye, yani akufunulie utukufu wake level baada ya level. Bwana asifiwe sana. Jambo la nane, muujiza ukuongezee level ya uwajibikaji wako kwa ajili ya Yesu na si vinginevyo. Muujiza wowote Mungu anautenda kwako ukuongezee level ya commitment yako kwa Yesu. Usiishie kufurahi tu na kushangaa. Hiyo haitamsaidia Yesu. Yesu amewatendea hao jamaa muujiza, ameukemea upepo, akaiambia bahari. Badala ya wao kunyenyekea na kusema oh, commitment yetu itaongezeka, wao wanaogopa, wanashangaa, sema huyu ni nani hata upepo na bahari vinamtii? Hiyo inamsaidia nini Yesu? Hiyo inamsaidia nini Yesu? Walitakiwa kuwa kama Petro wakati amembishia bishia Yesu, anamwambia tweka nyavu zako kilindini, anambishia bishia, baadaye akamwambia kwa neno lako nitatweka. Alipopata samaki, Petro akarudi rohoni akamwambia Bwana, Bwana wangu na Mungu wangu, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi, ondoka kwangu. Maana yake alikuwa yuko tayari kuwa committed kwa upya maisha yake kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Muujiza wowote Mungu anaofanya kwako, lengo lake ni kuongeza commitment yako. Kama ni kumtumikia, kama ni utoaji, kama ni chochote, ni kuongeza level ya commitment yako kwa Mungu. Mungu akutendei muujiza hakuonyeshi utukufu wake, ubaki unashangaa tu, ubaki unafurahi tu. Hiyo haimsaidii kitu, haimsaidii kitu. Kuna watu Mungu amewaponya magonjwa ambayo yalishindikana hospitalini, lakini leo hii wamerudi dhambini, wamemwacha kabisa Mungu. Mungu akikutendea muujiza wa uponyaji au chochote, lengo lake ni kukuongezea commitment kwa yeye, kwake yeye. Kaambia Bwana, manake kama sio muujiza huu mimi ningelikufa, ningelikuwa sipo. Kwa hiyo kama ningelikuwa nimekufa nisingeweza kuyafanya haya. Oh Bwana, naongeza uwajibikaji wangu kwako, naongeza utumishi, level ya utumishi wangu kwako, naongeza e Bwana level ya utoaji wangu kwako, kwa sababu kama ningelikuwa nimekufa, umenitoa kwenye ajali nikiwa salama. Maana yake ningekuwa nimekufa nisingeweza kutoa hizi pesa kama sadaka, nisingeweza kuyatoa maisha yangu kukutumikia, lakini maadamu umeniacha hai, oh, it's another business. Ndio maana tuone hivi tu sisi kama vichaa, mambo aliyotufanyia Mungu ni makubwa. Wengine sisi tulikuwa tumesha kufa na kumbukumbu letu halipo, lakini Mungu alitutoa kwenye ajali ambayo hatukuwa tunatoka salama, lakini Mungu alituma malaika zake akatushika namna hiyo. Katika tukio kama hilo, naachaje kumtumikia Mungu? Naachaje kumtolea Mungu? Manake vya kwangu ni vya kwake, vya kwake ni vya kwangu, maisha yangu ni ya kwake, ya kwake ni ya kwangu. Sina maisha yangu binafsi, hapana, sina. Yalishakoma, yalishaisha. Maisha nilionayo hivi sasa ni ya Mungu peke yake, sina. Ndio maana ubinafsi unakufa kabisa, kwa sababu maisha ya kwangu yalishakwisha. Haya ninayoishi ni ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndugu zangu, Mungu ametupa neema ya kuingia mwaka wa 2021. Mambo haya manane ni mambo muhimu kuyakumbuka kila iitwapo leo, kwa sababu Bwana mwenyewe ametuamuru kwamba tuvuke mpaka ng'ambo. Iko ng'ambo kwa ajili ya ndoa yako, iko ng'ambo kwa ajili ya utumishi wako, iko ng'ambo kwa ajili ya huduma yako, iko ng'ambo kwa ajili ya taifa letu, iko ng'ambo kwa ajili ya taifa letu. Bwana anavuka na sisi, lakini kuna watu wanaandaa dhoruba ya kwamba taifa letu lisifike ng'ambo, ya kwamba nchi yetu isifike kwenye ng'ambo tuliyokusudiwa, lakini hatutakubali. Tutaomba usiku na mchana, tutamlilia Mungu aliye hai kwamba nchi yetu na vizazi vya taifa hili tuifikie ng'ambo ambayo Mungu ameikusudia kiuchumi, tuifikie ng'ambo ambayo Mungu ameikusudia kiroho, tuifikie ng'ambo ambayo Mungu ameikusudia katika kufanikiwa. Usikubali dhoruba Ikatishe safari yako ya kufika ng'ambo yako ya kielimu, safari yako ya kufika ng'ambo ya mafanikio yako. Usikubali, pambana na hiyo dhoruba kwa kumng'ang'ania Yesu aliye hai. Maana saa ya dhoruba wanafunzi wote walimkimbilia Yesu. Wengine walimlaumu, lakini wengine walitafuta uwezo wake wa kutuliza dhoruba. Oh, tafuta uwezo wa Yesu Kristo wa kutuliza dhoruba kwenye maisha yako ili uweze kufika kwenye ng'ambo ambayo Mungu aliikusudia. Hapo ulipo sipo Mungu alipopakusudia. Mungu anataka uende ng'ambo nyingine ya uimbaji wako. Mungu anataka ufike ng'ambo ya utumishi wako. Mungu anataka ufike ng'ambo ya utumishi wako. Oh Jesus Christ. Hii ni haja ya moyo wangu. Oh, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe.
Yes. Ni haja ya moyo wangu. Yesu, hii ni haja ya moyo wangu. Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Baba yangu Yesu, hii ni haja ya moyo wangu. Baba, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Hii ni haja ya moyo. Mwambie kwa kumaanisha, hii ni haja ya moyo wangu toka ndani ya moyo. Ndio. Mwambie tena, Baba, hii ni haja ya moyo wangu kwako Yesu. Ndiyo mfalme amani. Ongeza sauti, ongeza sauti, mwambie tena hii ni haja. Ndiyo anakusikia. Kukaa nawe, kukaa nawe. Ndiyo Bwana. Naomba uwepo wako. Naomba tukae na wewe mfalme amani. Ndiyo Mungu. Ndiyo Yesu. Ni haja ya moyo wangu. Hase Yesu, ni haja ya moyo wangu. Baba, hii ni dua yangu kwako. Yesu, ni haja ya moyo wangu. Hiki ni kilio changu kwako. Yesu, ni haja ya moyo wangu. Baba, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Si haja ya moyo. Mwambie kwa kumaanisha kabisa, hii ni haja ya moyo wangu Bwana. Ninatamani 2021 Baba, nikae katika uwepo wako e Bwana mfalme wa amani Yesu, ili nifikie ng'ambo salama Bwana. Mwambie Yesu, ninakutamani sana, peke yangu siwezi. Oh Bwana, oh mfalme wa amani, kukaa nawe kama Daudi alivyosema, neno moja amelitaka kwako Bwana, ndio atakalitafuta siku zote akae nyumbani mwako. Ndivyo sisi tunaomba Bwana, tukae na wewe. Oh Yesu, Yesu, ninaomba kukaa nawe mwaka huu mzima Yesu, ninaomba kukaa nawe. Yawe ni maombi yako kwa Baba, hebu mwambie ninaomba Yesu. Mwambie, mwambie Baba. Mwambie kwa kumaanisha kabisa, Baba, ninaomba kuanzia siku ya leo mpaka mwezi ule wa 12 Bwana, ili nikavuke ng'ambo salama. Mwambie Bwana.
Ndio Bwana. Mwambie Yesu kumaanisha siku zote. Mwaka huu Baba tunajificha katika uwepo wako. Japo tunaamini kwamba ipo dhoruba, ila tunatamani tuvuke ng'ambo salama Bwana. Tunaomba Bwana, tunaomba, tunaomba tukae na wewe mfalme amani. Siku zote, siku zote uwepo wako uwe nasi. Uwepo wako tunautamani Baba, uwepo wako, uwepo wako na nguvu zako. Yesu, nguvu zako, mwambie Baba, nguvu zako siku zote, nguvu zako ziwe na sisi Bwana. Oh Yesu. Ni haja ya moyo wangu, ni dua ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Mungu wetu na Baba yetu, hii ndiyo shauku na kiu ya mioyo yetu, e Bwana. Umetupa neema ya kuingia mwaka wa 2021. Kiu yetu na shauku yetu kwamba tuvuke ng'ambo pamoja na wewe, e Bwana. Iko ng'ambo ya ndoa zetu, iko ng'ambo ya ujana wetu, iko ng'ambo ya elimu zetu, iko ng'ambo ya biashara zetu. E Bwana, ni shauku ya mioyo yetu kwamba tuvuke pamoja na wewe kwa damu ya mwana kondoo. Saa yoyote itakapokuja dhoruba, e Bwana, tujue ya kwamba wewe ndiyo ngao na kigao, e Bwana, ya kwamba msaada unapatikana kutoka kwako Jehova. Tuondolee kukata tamaa, tuondolee kufa moyo, tuondolee mashaka na woga. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba tukavuke salama, e Bwana, tukavuke salama, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo livushe taifa letu, e Bwana, vusha mfalme wa falme ndoa zetu, vusha watoto wetu, e Bwana, tuvushe kwenye biashara zetu, tuvushe kwenye elimu zetu, e Bwana, katika jina la Yesu. Kila dhoruba itakayopiga taifa letu, oh Bwana, ikakutane na uwezo wako. Kila dhoruba itakayopiga, e Bwana mabwana, taifa letu, iwe dhoruba ya magonjwa, iwe dhoruba ya uonevu wa mataifa makubwa, oh Baba, ikakutane na uwezo wako. Iwe dhoruba ya magaidi, Baba, ikakutane na uwezo wako. Iwe dhoruba ya mataifa yanayotuonea wivu na husuda, Baba, ikakutane na uwezo wako. Baba Mtakatifu, tunaomba kila dhoruba Bwana kwenye maisha yetu, kwenye huduma yetu, ikakutane na mkono wako ulio hodari, kama dhoruba, e Bwana, ya Farao dhidi ya wana wa Israeli ilivyokutana na nguvu zako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh, dhoruba ya magonjwa ikakutana na uwezo wako. Dhoruba, e Bwana mabwana, za kiuchumi zikakutana na uwezo wako, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninawabariki watoto wako, e Bwana, ninawabariki watoto wako, e Bwana. Furaha yako na amani yako vikatukalie Bwana katika mwaka huo. Oh, mafanikio ya kimungu yakakae juu yetu, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninawatakia mwaka wa baraka, ninawatakia mwaka wa kufanikiwa, ninawatakia mwaka wa kushinda kila dhoruba, ninawatakia mwaka wa matumaini kwa Bwana, ninawatakia mwaka wa kwenda level moja kwenda nyingine mbele za Bwana, ninawatakia mwaka wa kukua kiimani, ninawatakia tamkia mwaka wenye afya njema ya rohoni na mwilini, ninawatamkia mwaka wa kufanikiwa mbele ya macho ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ukamiliki malango ya adui zako sawa sawa na ahadi ya Bwana katika jina la Yesu. Adui asipate nafasi juu yako na kwa uzao wako, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu za rohoni, Mungu akupe hekima.
Mungu akupe maarifa, Mungu akupe neema, Mungu akupe ushindi, akuondolee hofu na kifo cha ghafla kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mungu akuondolee roho ya ajali kwa damu ya Yesu, mauti ikakae mbali na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kuwabariki wote. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Yes. Yes. Basi Bwana.